Wewe dada, mhudumu. Wewe uone kama kuna mtu amekaa?
Nakuja.
Sio unakuja umeshaona mtu amekuja anakaa kwenye kiti. Na maana unashinda hata kujiongeza. Wanzani ofisi ipo moja. Tuanzani kwenda kwa support watu wengine msemage mbona si hamtu support mnatupita hapa hapa.
Karibu kaka.
Kuna supu gani hapa?
Kuna supu ya utumbo, mapupu, bandama na koromeo.
Sasa kolomeo mimi la nini? Niletee utumbo.
Aya, sawa.
Mm. Utumbo wa bomba?
Eh.
Ah, niletee.
Aya, sawa.
Haraka haraka afu ili eneo lina nzi hili. Afu hii ndimu yenyewe mbona kama ipo kama mapera? Ni malimao kweli yani?
Hiyo ndimu kaka.
Haraka haraka basi hadi mikono inakauka. Wewe unadhani sina kazi za kufanya?
Nasubiri supu ipate moto kidogo kaka.
Sio supu unasubiri supu ipate moto kwani unashindwa kuleta hivyo hivyo?
Kwani kuletea hivyo hivyo?
Leta hivyo hivyo, wewe ni muda mimi nachelewa.
Aya, sawa.
Sasa muda wote una maana ulikuwa umeshindwa kuichemsha hiyo supu mpaka wateja tujage ndio waanze kupasha.
Aya, sawa kaka.
Wewe unashindwa kupasha haraka haraka supu. Sio samani kama unajua wateja wameshakuja ipashe mapema.
Samahani kaka.
Mpaka mtu anafika tu unaanza kupasha hiyo supu.
Samahani. Karibu. Na chapati.
Unachota mimi babati. Leta na chapati.
Aya.
Ah, ni mafuta ya supu au uliongeza mafuta ya kupikia?
Mafuta ya supu haya.
Mafuta ya supu ndio yanakuwa hivi.
Eh.
Hii supu yako nakunywa basi tu. Ila angekuwa ni mtu mwingine, hawezi akanywa hii supu. Yenyewe hapa siwezi nikaimaliza. Sasa namalizaje mafuta unazidisha hivi kwenye supu? Wewe supu iache iwe na mafuta yake na ile original. Wewe unaanza kuongeza mafuta na maana mimi nashindwa, mimi ni mtu mzima alafu usituchukulie kama wateja ni watoto wadogo. Wewe hata kama supu haina mafuta, iache, pengine ndo nyama hiyo uliochagua. Sasa mpaka uanze kuongeza mafuta. Ulikuwa unaongeza mafuta kwa sababu gani? Wewe unataka uniambia ni mafuta ya supu haya? Si ni alizeti. Yaani mimi nishindwe kuelewa alizeti ni ipi au sio alizeti sio ipi? Siku nyingine nitakuwa tukuungishi kwa sababu ya kujiongeza kwako. Wewe unajiongeza mambo ya kijinga kijinga unajiongeza. Hiyo chapati unaleta ulete.
Chapati zipo.
Sasa toka muda ule nimekwambia leta chapati, kwa nini umejikalisha?
Zipo kwenye poti hapo, ngoja nikuje nikupe.
Ah, achana nazo. Sasa hizi. Achana nazo hizi chapati. Mimi siwezi nikafika hapa na kuagiza chapati muda wote wewe unajizungusha. Wewe kama chapati hamna sema chapati hamna. Kama chapati zipo haya, kama chapati unasema zipo kwenye hotpot, ina maana jichukulie.
Zipo kaka, tumesema nisilete.
Eh, ziache. Sasa kama mimi nakuwa na kuna ile nakwambia lete chapati unazing'ang'ania chapati unabaki nazo. Utakuwa unajiungisha mwenyewe. Mazingira pia jitahidi kuweka mazingira vizuri dada. Yaani nzi zinajaa nashindwa hata kuwa comfortable. Mtu anapeleka kijiko nzi na kufuata. Mtu anapeleka kijiko nzi na kufuata. Utaratibu gani huo? Eh. Utumbo mwenyewe hata hujaosha dadangu. Wenzako huwa wanaosha huu utumbo. Uliuosha kweli huu utumbo? Hebu njoo kwanza hapa. Wewe unaweza ukasema labda kama hivi nakuonea. Unaona kama utumbo. Wenzako huwa wanaosha. Uliosha utumbo, unajua kabisa ni bomba. Ingekuwa ni nyamba hata at least kama ni kolodani, kolomeo au ingekuwa ni kama ni nini? Kama ni nini bandama, au unaweza usioshe. Lakini wewe utasema umeosha kweli utumbo.
Nimeosha.
Utumbo umeosha huu?
Ndio kaka, nimeosha.
Muogope Mungu dadangu, utumbo umeosha huu.
Nimeosha kaka.
Mimi sitaki nianikiage mate. Wewe angalia utumbo. Utasemaga utumbo umeosha kweli? Tunaokula ni damu wenzako, angalia utumbo. Utasema umeosha. Hili ni bomba. Si unaona? Unaona utumbo? Si unaona ukifanya hivi? Wanaosha mpaka ndani. Si unaona ukifanya hivi utumbo?
Nimeukamua kaka.
Uliuka huu utumbo ni angalia hivi utaniambia hivi, toa hivi ugeuze hivi utumbo.
Nimeukamua,
Utaniambia huu utumbo umeosha kweli?
Nimekamua ndio kaka, nimeukamua.
Eh? Huu utumbo ni wa ng'ombe, inatakiwa unakuwa una balance, unakuwa unausafisha na maji.
Nimekamua kaka, nimekamua.
Safisha na maji. Umekamua sasa, si unaona hichi ni cha kwanza, angalia hichi cha pili. Wewe unaweza ukasema labda nakuonea.
Nimeosha lakini supu.
Ninavyokuambia wewe unaosha utumbo wa bomba, wewe unaosha, angalia hichi cha pili. Utasema umeosha kweli?
Nimeosha.
Eh, kwani unatulisha kinyesi?
Nimeosha kaka.
Hata hivyo nanili huu utumbo ni wa ng'ombe hivi kinapita chakula. Unauosha, unausafisha. Hivi hata wenzako nikiwaonyesha wanaouza supu nikaonyesha hivi utasema ni supu.
Basi samani kaka.
Sio samani siku ina maana tayari umeshanilisha kinyesi. Siwezi nikala tena huu utumbo. Wewe unadhani naweza nikamaliza mami hapa nakuwa natupa ni hela.
Nisamee bure.
Nenda bwana. Sitakagi niongee nionekanage na maneno.
Samani lakini kaka.
Nenda basi, nimeshakwambia nenda. Samani sasa samani ya nini wakati umeshanilisha kinyesi?
Hamna, sitaki mteja alalamike.
Umeshanilisha kinyesi. Sio nilalamike. Sasa hadi mwenyewe umeshafanya tunakuwa tunalalamika.
Basi tutajirekebisha kaka.
Tuongeage kama hapo tuonekanage. Eh, kama utakuwa unajirekebisha siku nyingine, jitahidi usiongeze mafuta. Alizeti achana nayo. Yaani kama unapika supu, mafuta ya ng'ombe yanakuaga hivi dadangu, mafuta ya ng'ombe yanakuaga unaona kama hivi nikichuja, ukisema tu uchujie mkononi.
Hayo ni mafuta ya ng'ombe kakaangu.
Sio? Ukifanya hivi. Sio? Mtoto hata mwenyewe anasema hivi anapaka ni mafuta anaenda shule. Wewe mafuta ya ng'ombe yanakuaga hivi unaweza ukapaka ukaenda shule. Nenda bwana, mimi sitaki uniharibie siku. Nisije nikaongea nikaonekana na vimaneno. Yaani kwa mtu ambaye yuko timamu hawezi akamaliza hii supu. We dada.
Be, be.
Wewe umeshaenda kunywa supu Kigamboni? Unaona supu za wenzako wanavyozitengeneza? Huwezi kukuta utumbo hivi eti utumbo unakuwa bado unakuwa una uchafu kiasi hichi. Wenzako wanasafisha utumbo. Yaani kama unafanya ni biashara ya supu.
Sasa kwani hiyo supu ina kasoro gani kakaangu?
Sio ina kasoro gani ulikuwa uone ulikuwa
Unaongea sana. Mbona supu mbona iko vizuri? Watu wengi wanakuja kunywa supu, sije kusikia malalamiko kakaangu. Supu mbona iko vizuri kaka supu.
kwa hiyo maana kama ni kwa hiyo kama tumeona kasoro tusio tunasema sasa. Kwa hiyo ina maana kama tunaona kasoro tusio tunasema.
Ndio maana nikakutangulia nisamee kama hujauelewa huo wimbo.
Basi useme tusio tunakuja kukuungisha. Wewe inatakiwa ujishushe useme vile kama hivyo unatakiwa useme nisamee ili mtu kama siku nyingine.
Eh, basi nisamee kakaangu.
Wewe unaanza tunakuelekeza unataka uanze shetani aanzage kujiinua. Nakuelekeza taratibu unataka uanze shetani ajiinue. Kila mtu akisema shetani ajiinue unadhani patakalika. Nikisema niongee unadhani patakalika. Mtu nakwambia kwa hekima unataka uje juu. Ushukuru Mungu nimekuja hapa nina hekima zangu. Yaani wewe ushukuru Mungu nina hekima. Ila angekuwa amekuja mteja mwingine wewe unadhani sidhani kama hata angekupa ni yeye.
Haya basi aishe kula.
Nimepita mtoli pale. Kuna dada hapo mwenzio anauza mtoli hapo, lakini nimemwambia hivi hapana, nimekula. Lengo nije kukusupport huko. Lengo nije kunywa huku supu. Lakini supu yenyewe ndo kama hivi. Jamaa hapa nimetupa ni hela. Tuone niongeze kamchuzi kidogo.